Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 9 2023 kunako dimba la Azam Complex Chamazi ni Ki Day ama Aziz Ki Day. Kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano ya Young Africans amelieleza hilo leo kupitia mkutano na waandishi wa habari tarehe 30 kwenye siku ya mchezo wa marudiano dhidi ya Al-Merrikh kutoka Sudani utapigwa kwenye dimba la Chamazi, itakuwa ni siku ya Aziz Ki, Stefan Ki Day. Mwanzo tulishuhudia Max Day, watu wakachomekea. Leo tuna Ki Day. Mashabiki wa Young Africans wana kipi cha kutueleza? Ninaye Jimmy Manzaka hapa, King of Rumba. Tazungumza naye kile ambacho anaweza kutueleza. Naitwa Diego, picha nakupa Wilvin Trend na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Achimune Safari ambao hawa ni wataalamu wa safari za ardhini, Dar kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Vunja Bei pia tuko nao Dar es Salaam, wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio na mikoa mingine pia nje ya Dar es Salaam. Niko na King of Rumba, Jimmy Manzaka.
Baraka Mpenja, Mpenja TV. Angalia kwanza loketo.
Nimeona Key Day, Funguo hizo.
Hii inaitwa nini? Eh? Ali kama aliwaambia nini msemaji wa wananchi? Hii ni Ki Day. Yaani hizi zote zinakuja kuwafungua nyinyi.
Sasa bado bukta pandisha kidogo bukta. Pandisha kidogo.
Yaani unajua nini? Hii style hapa ni hivi. Atuambie tu mpaka mkuje mnavaa jezi ya pants. Unaweza kavaa hata jeans yako.
Alafu unaipiga kama Stefan.
Ila hakikisha tu unakunja kidogo na mfuko vimbe kidogo kama Koffi Olomide. Alafu hizi. Unaona hii? Chwa, tunaingia kuchua, tunaingia kuchua hizi.
Sawa.
Zinaitwa nini kwa Kifaransa? Kwa Kiingereza?
Key.
Ki. Kwa Kiswahili?
Funguo.
Ah, sasa unaona hizi niko nazo nyingi hizi. Jumamosi subirieni. Ukihesabu hapa ndio magoli mtapata. Si mnasema wenyewe mnakuja kufunguka? Na sisi tunataka mfunguke. Mkifunguka vibaya tunawapeleka Muhimbili, na mkifunguka vizuri tunawapeleka Milembe.
Sawa, Jimmy, mguu wa Azizi na wa kwako tofauti bwana.
Twende na nani swali? Unajua
Hebu onyesha watu vizuri waone. Umeona?
ndakwambia nini?
Muangalie Azizi afu muangalie na Jimmy Manzaka.
Alafu ndaambia watu wasijione kwa sababu wana paja ndogo kama ya Jimmy Manzaka, waseme kama wanaweza vaa bukta kama vile msemaji wetu alisema. Yaani wewe ukikuwa na paja ndogo kama ya kwangu ila smart fresh tu, kunjia kama Aziz Ki, kuja na mifungo zako.
Fresh tu.
Sasa mimi nakutana wapi? Yaani sisi tunaangalia vile venye viongozi wanatuambia na ndio tunafuata. Ya Max Day tuliingizia.
Chomekea.
Na leo sasa inakuwa ya Aziz Ki, ni mafunguo. Na kama ukijisikia fresh, kama unajua pale kuna ile mafunguo pale kuna wanatengeneza mafunguo pale. Unapata pale wanatengeneza mafunguo. Kuna kwa mafunguo vikubwa vikubwa. Njoo na funguo yako tu hata uwanjani, yani onesha tu ishara ya Aziz Ki.
Funguo kubwa.
Na siku tena wanaleta oh sijui Zuzu Zinedine Zidane, watakutana hii hapa. So sijui kama nini wanataka kwa sababu
Azizu. Pacome Zouzoua ikija day na wewe una bleach hapo.
hapa napiga Max kwa juu. Huku niko na Aziz Ki. Hii pia nikikunja vitu ya Aziz Ki. Nikienda hapa Zinedine Zidane.
Pacome.
Zinedine
Tuitengeneze, nimependa mchomekea. Chomekea tuitengeneze hiyo Jimmy.
nichomekea nani?
Chomekea Maxi.
Max.
Kuchomekea si Maxi?
Max Nzengeli.
Anachomekea.
Sasa unajua Max Nzengeli akichomekea yeye inakuwa kama Papa Mubimba ye akokaka te alobaka te alelaka te kamata ma. Unaona? Yaani siku hizi
Tumechomekea tuna Max Nzengeli.
tuna Max Nzengeli.
Kiunoni hapa tuna Key.
Tuna Ki.
Stefan kunja bukta. Tumpate tumpate Aziz.
Nikiingiza hivi. Unajua book yangu ni fashion. Angalia. Hii ni fashion, yani mule mule kiazizi Ki bila kuweka hivi.
Okay. Kiazi.
Sijui unaelewa?
Okay.
Ni Aziz Ki. Si unaona?
Sawa.
Ukikuja hapa hivi pako.
Unapakome. Unapakome.
Ukikuja tena unapata Molo.
Moloko.
Ukikuja tena unapata Lomali.
Malisa.
Njoo huko Lomalisa. Yaani mimi Yanga. Lomalisa mdogo wake na Ramos ni wachezaji wawili wenye wanajaa tatu.
Okay.
Sijui unanielewa? Mdogo wake na Ramos, Sergio Ramos. Sio Ramos mnasikia, Sergio Ramos ule.
Ramos wa Spain.
Njoo wachezaji wawili ni Lomali na Ramos. Ni kama vile Ki. Unajua Ki? Aziz Ki. Ukitaka sasa hivi uniite hata Jimmy Manzaka Ki, Ki Foundation. Sijui unaelewa Ki?
Unaitwa Jimmy Manzaka?
Ki Foundation.
Jimmy Manzaka Key Foundation.
Ki Ki Foundation.
Au Jimmy Key Manzaka.
Jimmy Ki Manzaka, Jimmy Ki Foundation.
Nakubali.
Mule mule.
Hii hapa.
Bala.
Jimmy tarehe 30 kwenye pale Azam Complex mnakipiga pale dhidi ya Al-Merrikh. Mchezo wa marudiano, mchezo wa kwanza 2-0. Mmetanguliza mguu mmoja tu ya makundi. Unaona mkifanikiwa kuvuka kuingia makundi 100%.
Ya, unajua mimi naweza kusema kwa sababu sasa hivi Yanga sisi hatuna hiki tunaweza sema kama tuo. Kwa sababu Yanga inajulikana vizuri. Yanga ukikuwa ndani anakufunga, ukikuwa nje anakufunga. Sisi sasa hivi tunaenda na mfumo ya viongozi. Viongozi wetu wana morale. Viongozi wetu wana kitu kimoja. Yanga ina upendo. Yanga inajua nini. Pale kulitoka kulikuwa mawembe kama vile akina Fiston Kalala Mayele. Na hawa akina Max Nzengeli wanakuja wanajua spirit gani yenye wale waliacha pale na yenye waendezi. Kulikuwa kina Juma Shabani, kulikuwa kina Bangala. Sasa hivi kunakuja kina Zinedine Zidane. Mimi simitaki Zuzu. Kuna kuja tinga tinga wale. Yao.
Yao kwasi ya Tohola.
Yao, mtu miguu kama tinga tinga baba.
Unamuhitaji?
Ah, yao. Na ukitaka muite hata unaona hata kocha wa Yanga. Sasa hivi usimuite sijue Gamondi, muite Diamond. Sio Diamond huyu mwanamuziki, muite Diamond ya madini.
Diamond.
Kwa sababu yuko anatoa madini.
Yaani ni kitu chenye thamani.
Bala, mechi 3 goli 15. Mpaka kimataifa watu wakokula 5. Sasa hatutaki tena oh timu mbovu. Kwa sababu tumeacha ile system ya 5-5. Kuna watu tumepanga nao tarehe 5. Sasa wakishasikia ile 5 5 5, hawa wanatupanga nao tarehe 5, mganga wao. Waisha kwa na mganga wa goli 5 huyu. Asikuja kutupiga goli 5 hapo.
Tano.
Tuachane, utasikia ile tarehe 5 itazibwa hiyo. Utasikia itazibwa. Utasikia wao wamechungulia.
Nakubali.
Tuache. Sijui unaelewa. Sasa mimi naomba sasa hivi hata hawa wakikuja tusiwafunge goli 5 kwa sababu ni kimataifa, watatogopa pia kule mbele.
Nakuelewa. Okay.
Hawa lazima tuwapatie hata 3, 2, tutamaliza game.
Hamna tatu.
Sasa mimi nataka zile 5 ziendeleze hapa.
Sawa. Jimmy.
Yaani timu ikikuja vibaya tu kula 5 mkono. Lakini ligi ni ngumu. Ila ukikuja vibaya kwa Yanga utakula 5. Kwa sababu tuna huruma. Kwa sababu tunajua sasa hivi tunaweza enda pointi sawa sawa. Goli 3-3, goli nani pointi 3-3 3, lakini kwenye magoli. Sasa ya Yanga sasa hivi msitegemee ile oh inafunga goli kamoja. Never. Kuna watu wewe nakwambia pale mimi napenda nitoe assist kuzidi goli. So striker wa sasa hivi Yanga lazima wafunguke. Lazima wawe serious, lazima waweke wembe. Hiyo nikiongelea Msonda, nikiongelea Nzize, nikiongelea Kongo.
Mzize.
Lazima wafunguke, lazima waweke wembe kwa sababu pale kuna watu wenye wanaweka chakula kwenye sahani. Sio naelewa kwa?
Yaani unapakuliwa kabisa hichi hapa kula
Yes. Wewe angalia mtu kama Max anakuambia mimi napenda sana assist kuzidi.
magoli.
Sasa wewe unapata watu kama, angalia sasa hivi kuna watu kama Aziz Ki akikupigia X hivi. Mwa! Unaona ile pasi yake ile.
Anapiga
Tia! Kama vile mkasi. Tia! Unaona? Tia! Kama mkasi.
Nakubali.
Tia!
Pasi ya Azizi.
Tia! Kama mkasi. Tia! Tia! Uele male, uele valizi. Ule Aziz Ki anakupatia mapasi kama mkasi. Tia! Ti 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 ti. Tia! Ti ti ti. Tia! Unaona?
Hiyo inafaa kumba hiyo mkali wangu.
Yaani mimi nakwambia hizo ni pasi za Aziz Ki. Nakwambia sasa hivi niite Aziz Ki. Ki. Foundation, Ki fabrication, Ki kama hii mote niko.
Sawa. Mimi sasa hivi kuita Jimmy Ki Manzaka Foundation.
Fabrication itapendeza sana.
Fabrication. Itapendeza.
Bomba sana.
Mzee wa chacha.
Ki. Ki. Mkasi Aziz Ki ki. Yaani pasi za hii ki Aziz Ki ki.
Nakubali.
Hivi unaona ile pasi?
Aliona hivyo hivyo sasa hapa.
Kwani ilikuwa inaendaje? Miguu ifanyaje? Uele mal.
Sasa
Vali. Ah, njoo si alipiga.
wewe unacheza.
Ile inaweza toka kama kadanse. Kwa sababu si alipiga kama choreography fulani. Twa. Aziz Ki, twa. Na hivi unajua sasa mashabiki wote natakiwa siku ile sisiki Aziz Ki. Tukishapiga sisi wote mabukta hivi. Makila kitu. Yaani tu ikifika akifanya vizuri sio tunakuwa Chan. Aziz Ki, Chan.
Uwanja mzima.
Aziz Ki mkasi. Aziz Ki mkasi.
Nakubali.
Haya, niambie mwanangu.
Nimefurahi sana. Nataka nifanye jambo moja hapa. Kuelekea siku ya Kid tarehe 30. Nataka tuwape watu rumba. La freestyle rumba, ushindi wewe ni king of rumba.
Enalilia Young Africa, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma ya pongezi zetu. GSM baba alijisaidi, Engineer RC. Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto Yanga, kushoto kulia Yanga, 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 Yanga Afrika. Unasikia? Ally Kamwe semaji la Yanga, Privashaya Digitale alwatani ajemufikirwa daima mbele. Jimmy Manzaka Yanga, mon président, Engineer Hersi, l'homme intelligent, Arafati Aji, ayoka nzoto, yoka nzoto.
Ndiye Azizi hapo Azidei.
Ah, cha Azizi Day, cha Azizi Day, cha Aziz Ki, cha Aziz Ki Mukas, Aziz Ki, cha. Afu Aziz Ki wapige toboe Clement Muzize mitacha mnata e. Ah, mama mama, cha Aziz Ki, cha wapige tobo, cha Aziz Ki, cha baba ki, mon frère, toujours propre, toi tu es king, double king, Aziz Ki.
Bana ndio Yanga. Bana Jimmy. Jimmy hii hapa mtu wangu. Nimeenjoy bana. Mafunguo, nipe funguo, nipe funguo mimi nishike.
Baba, chukua.
Nipe funguo. Naomba hii ambayo inafaa kuzungusha. Hii hata hii inafaa kuzungusha.
Chukua
Sema hii mkoba hii. Nipe, shika hii ya gari hii, shika hii.
gari hiyo.
Hii nzito. Nataka hii hapa.
Twende.
Hii leo kwenye wakati meneja habari yuko pale anazungumza na wanahabari, alikuwa anafanya hivi.
Alifanyaje?
Alikuwa anafanya hivi.
Alikaa moyo.
Itadondoka sasa.
Haizi dondoka.
Alikuwa anafanya hichi kinabana hapa kaka.
Haidondoke. Fanya ifanye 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 fanya. Nenda nayo, nenda nayo. Nenda hivi, nenda hivi.
Au unanifundisha sasa.
Nenda hivi, nenda.
Hii hapa.
Ah, fanya vile, fanya. Ki Aziz Ki, ki Aziz Ki, ki Azizi piga tobo.
Ah, mimi siwezi. Shika.
Azizi piga tobo.
Na funguo.
Aziz Ki tobo. Aziz Ki tobo. Hii ukiona hii niko nacheza hapa ni ile pasi hiyo.
Unaona
Cha Aziz Ki tobo.
Nimekuelewa bana. Na funguo iko inazunguka.
Azizi mama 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 bala. Nini tena?
Sawa. Bana, huyo ni Jimmy Manzaka, King of Rumba.
Ha? Nini tena?
Tumezungumza hapa kuhusu Ki Day na funguo amezungushwa sana, bukta imekunjwa, yote ni kuelekea tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 pale kunako dimba la Azam Complex Chamazi. Tumeanza kuzungumza nao wenye timu yao kufahamu maoni yao kuhusu Aziz Ki Day. Tueleza. Basi na shaka utakuwa umefurahi na kujifunza kile ambacho Jimmy amekuambia hapa. Hii ni Mpenja TV. Mchezo unaitwa Diego. Ikitokea Pacome Day, Jimmy yuko tayari bana.
Brichi.
Tayari kokoto limekaa.
Alafu sio brichi zile za ovyo ovyo, hizi ni brichi za bei. Pacome, Zizou, Zinedine Zidane. Hapake zile brichi za 3000. Hii ni brichi za elfu laki, laki mbili, sijui hela za elfu laki.
The flag. Nakuelewa.
Sio za 5,000, sijui elewa, za elfu laki hizi.
Sawa bana Jimmy.
Zile zinaingia kwenye ndani ya Zizou.
Sawa Jimmy.
Hii ni nyeupe. Na siku hiyo kama itakuwa ya Zizou, ukikosa hata bridge, kama unajiona oh nisakuwa babu, nisakuwa nani, chukua hata ile marangi yenye unaweka kwenye ndazi ya ndazi hizo. Kwenye pilao pilao hiyo.
Paka.
Ile biriani ile blue weka tu, ikimalizika pale wenda kaoshi.
Paka.
Hakikisha
Utanuka wali mbaya.
kama msemaji wetu aliongea. Mon président engineer R, c'est l'homme intelligent très fort. Watu hawajajua kile maana l'homme intelligent très fort.
Maana nini?
Mwanaume mwenye akili tena nguvu zaidi.
Okay.
Engineer R, c'est l'homme intelligent très fort. Arafati Aji, Ally Kamwe, Privashayo, viongozi wetu wa Yanga, Ajisi Manara. Oh, wapi sauti ya kake?
Sawa.
Ra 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 radi radi.
Jimmy tuage kweli, tuage.
Baraka Mpenja, Mpenja TV, habari ya mjini.
Bana, kwa herini sana.